Wananchi kwa huduma ya stima. Sehemu zote, kama kuna nyumba bado haijawekwa stima, waziri yuko hapa, Gikaria yuko hapa, na Gikaria ndio chairman ya kamati ya bunge ambayo inasimamia mambo ya stima. Mpigeni huyu chairman wenu makofi. Kwani nyinyi mnafikiri huyu Gikaria ni mtu mchache? Mnafikiri ni mtu mdogo? Yeye ndio mwenyekiti bunge mzima, Kenya mzima, ya kusimamia mambo ya stima hii Kenya. Tumekubaliana? Huyu Gikaria anatosha ama hatoshi? Si anatosha? Kwa hivyo mimi nataka mbali na kujenga shule, tunataka pia hapa sehemu yenu, kama kuna mahali mnaweza kunipatia, naweza kuwajengea soko. Sijui kama iko mahali ya kujenga soko hapa. Wewe Bwana Gikaria utapanga? Hata kama ni soko ndogo hapo, nipangie hawa wamama wa hapa wawe na mahali ya kuuzia mazao yao, ili tuweze kuinua sehemu hii iende kwenda mbele. Tumekubaliana? Vijana hoye! Vijana hoye! Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi leo naenda kuanzisha program ya affordable housing hapa hapo Lanet, hapa chini hapa karibu na kwenu. Sawa sawa? Hapa Pipeline. Pale Pipeline mimi nahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi ya affordable housing pale. Vijana wa hapa mko tayari? Wasichana na wavulana. Tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale Pipeline, kwa sababu naenda kuanzisha mpango wa kujenga nyumba 2,500 ya watu wa Nakuru County katika ile program yetu ya affordable housing. Na katika hiyo affordable housing tuko na ajira ya vijana. Kama wewe ni plumber, ama wewe ni electrician, ama wewe ni carpenter, ama wewe ni mason, hata mtu ya mkono, wewe unaweza kushindwa kusukuma wheelbarrow peke yake? Ama namna gani? Si tunasema kila mtu. Nasikiza wewe muungwana wa Kiratina. Dunia hii maneno ni kujituma. Si ndio? Dunia hii ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta kwako. Lazima utoke nyumbani ujitume ndio uweze kujipanga. Kwani nyinyi si mnaona hata mimi ni mtu ya kujituma? Kwani wangapi wamefika hapa? Rais wangapi wamefika hapa? Hata mawaziri wangapi wamefika hapa? Hata viongozi wengine wangapi wamefika hapa? Dunia hii nawaambia mambo ni kufanya nini? Kila mtu tujitume jameni, kwa sababu Kenya haiwezi kusonga mbele kama hatuwezi kujituma tushughulikie mambo ya taifa letu la Kenya. So leo mimi naenda kufungua program ya nyumba 2,500. Tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale. Nilikuwa Elburgon juzi, tunajenga nyumba zingine 2,000 kule Elburgon. Pia hapa Nakuru Town ama Nakuru County tunajenga nyumba 21,000 na tunataka vijana wajumuike katika kufanya kazi hiyo, na vile vile tuhakikishe ya kwamba vijana tunawaunganisha na nafasi ya ajira. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi leo Nakuru naenda kufungua barabara zenu. Nyinyi mumesikia hii barabara inatusumbua ya kwenda Nairobi, msongamano wa magari, watu wanalala kule Naivasha, wanalala Gilgil wakijaribu kutafuta barabara ya kwenda Nairobi, ama wengine wanaenda Malaba, si ni kweli? Sasa tumekubaliana hii barabara yenu tunapanua, tunaweka badala ya leni 2 tunaweka leni 6 kutoka Nairobi mpaka hapa Nakuru. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nakuja kuanzisha hiyo mjengo mwezi ujao, mwezi wa 11, next month mimi nitakuja hapa, kwa sababu hakuna vile Nakuru itabadilika. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ama namna gani jameni? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka fitina ianze? Na mimi nawapenda sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni Wakenya kamili. Nyinyi ni watu mmeungana, mumekataa ukabila, mumekataa tugawanywe, mumekataa kisirani na chuki. Sisi wote ni ndugu moja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni?
Situungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Nakuru hoye! Basi kwa sababu mimi naenda kufanya kazi hiyo ya affordable housing, alafu nitaenda kutengeneza barabara ya kule Naivasha, alafu nitaenda kupatiana title deeds huko Gilgil, kwa sababu tunataka kuendesha Nakuru kwa kasi, ndio nafasi ya kubadilisha Nakuru ipatikane. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na mama wetu Governor Susan Kihika, mpigeni makofi. Sema jambo, sema jambo Governor, simama hapo.
Kiratina, hamjambo? Mumefurahia rais kufika hapa? Mlijua kuna siku rais wa Jamhuri ya Kenya atafika hapa? Sasa Mheshimiwa Rais, we are very thankful. Haya, ngojeni niwaambie, nikisema harambee, hiyo mnamuonyesha, mnionyeshe. Two terms, si ndio hiyo? Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, umeona ile maneno tuko nayo hapa Nakuru. Lakini the reason tunasema hivyo ni kwa sababu ya ile kazi unatufanyia. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Gikaria, mheshimiwa wetu MP, kwa sababu tulipokuja hapa na yeye wakati tulikuwa tunatafuta kazi ya governor na MP, tuliwaambia sasa mkitupea kazi lazima tutajenga shule hapa so that watoto wetu wawache kucross ile barabara yenye ni very busy na wawache kugongwa na magari. Na kweli Mheshimiwa Rais, umeona ya ukweli hapa watoto ni wengi. Kazi nayo hapa iko juu na watoto ni wengi. Na si pia mnajua hata governor amepata watoto juzi. Kwa hivyo ndio wawili kama zile terms, si ndio hiyo? Na sawa sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru County, Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio hiyo? Lakini nikisema fire, si mnajua fire? Fire ni fire, mnamuona mwenyewe. Na sasa na Your Excellency, noma, si noma. Haya, Your Excellency, pia hapa, hebu sikizeni watu wa Kiratina. Hapa kwa shule penye Mheshimiwa Gikaria with his very good vision yenye amesema tujenge shule, pia tulibakisha kidogo tuweze kuweka soko vile tu umesema Mheshimiwa Rais. Cause ukiangalia hapa pia soko ni muhimu kidogo tu, na pia kama county tumeongeza pesa kwa ile soko ya free area ili tuweze kuendelea kuipanua. Na pia basari, shule ikimalizika, si mimi mtanikuta niwapatie basari watoto waweze kusoma, kwa sababu tulisema hakuna mtoto atakaa nyumbani akose kusoma kwa sababu mzazi hana uwezo, si ndio hiyo? Na on top of that pia niko na school feeding program ya hawa watoto. Kwa hivyo nitafanya makosa nisipotaja. On top of hawa watoto wetu wadogo wa hii shule yenye watakuja hapa, pia wazazi na waomba munitumie hawa vijana, ama nyinyi vijana mkuje munione, muingie katika vocational training centers zetu, kwa sababu hapo kama county tunawalipia capitation ya 30,000 shillings, ili ukitaka kuwa plumber, ukitaka kuwa electrician, ukitaka kuwa mechanic, ukitaka kuwa hairdresser, ukitaka kuwa caterer, na mnasikia manyumba zinajengwa, kwa hivyo tutawahitaji wote, si ndio hiyo? Na ya mwisho pia hapo penye Mheshimiwa Rais anajenga manyumba hiyo ya affordable housing, pia hapo tunaleta special economic zone, ma industries zitajaa pale pale pipeline. Kwa hivyo nyinyi mko ready kufanya kazi? Vijana na wamama na wasichana na kila mtu wa Kiratina mko ready kufanya kazi? Na sasa nikimalizia, nyinyi mumefanya registration ya SHA? Mnajua rais ako hapa? Nataka mfanye registration ya SHA so that mkikuja pale kwa hospitali zetu munaingia kwa hospitali na mutalipa, si ndio hiyo? Na so that Hatutafanya zile maharambee wakati mko na bills. Sawa sawa. Harambee! Harambee!
Asante.
Na wale hawana vitambulisho, mumesikia? Sikizeni, sikizeni. Hii ni muhimu sana kwa sababu nyinyi ndio decision makers, sisi ni wafanyikazi wenyu na nyinyi ndio decision makers katika hii Kenya. Na without kitambulisho, kama umefika 18 years haujisaidii, si ndio hiyo? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameongea na machief, hata kama yako imepotea, ile 1000 inatolewa, unaweza kupewa replacement. Kwa hivyo sisi, wacha nifikishe hapa Mheshimiwa Rais.
Ai.
Harambee!
Asante sana.